Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Bwana, tunataka wale watu wa kuzimia wajue ya kwamba mpango yao eti ya kubadilisha katiba wajiongezee vyeo, eti mpango yao ya kutuletea vyeo ambazo zitagharimu wananchi mali nyingi. Mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa na Kenya wamekataa. Wakenya wanasema tubadilishe uchumi kwanza ili tupange ajira ya hawa vijana. Tunaelewana hatuelewani jameni? Tunaelewana hatuelewani? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Mombasa, na nataka munisikize kwa makini. Kenya hii ni biashara yetu, ni kazi yetu, ni responsibility yetu, ni jukumu letu. Wewe mtu wa Mombasa na Mkenya, usikubali maamuzi yafanyike katika Kenya hii bila ya wewe kuhusishwa ama kujumuishwa na bila ya wewe kuamua mwenyewe. Nyinyi watu wa Mombasa mko tayari tuamue pamoja? Na ndio mimi nasimama hapa kuambia hivi, kwa mapenzi ya Mungu tumekuwa tukiongea mambo ya ajira ya vijana katika uchaguzi zote. Hata katika mpango yetu ya Big Four tulikuwa na mpango ya mambo ya housing, tulikuwa na mpango ya mambo ya manufacturing ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana. Lakini kwa sababu kuna viongozi ambao hawaelewi ajira ni nini, hawajawahi kutembea mguu mpaka kiatu ikakatika wakitafuta ajira, hawaelewi ya kwamba kuna watu ambao hawana chochote na hawana ajira. Mnanielewa jameni? Mimi natangaza nikiwa Mombasa leo ya kwamba inshallah Mungu akitujalia, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu mbele na nyuma, kulia na kushoto, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1. Vijana wa Mombasa, mnanisikia? Wewe kijana ya Mombasa, mtu asikuje hapa akakwambia eti kijana Tibim, mwambie hapana, Tibim imetosha. Ama ni aje watu wa vijana wa Mombasa? Mimi nataka nirudie hapa niseme mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla haijasambaratishwa, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana kama priority yetu number 1, ili uchumi wa Kenya ibadilike, kila kijana awe na ajira ama biashara, waweze kujisimamia, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Na mimi nasimama hapa kusema hivi, tulikuwa tumepanga ndani ya mpango ya Big Four mambo ya manufacturing na housing, lakini ilisambaratishwa na mambo ya handshake, kwa sababu kuna viongozi hawataki vijana wa Kenya wapate ajira, ili vijana wa Kenya wasiulize maswali, ili vijana wa Kenya waendelee kuwa available kufanya ile kazi watu wachache wanataka. Ikifika wakati kama uchaguzi kama huu, wanaleta ati kazi mtaani ili kuwahadaa Wakenya, ati Wakenya walipe shilingi 400 wafanye kazi ya kukata nyasi. Na tulikuwa na nafasi ya kupanga ajira ya hawa vijana, lakini hiyo nafasi iliharibiwa na mambo ya handshake na mambo ya BBI na mambo ya reggae, na wakaturingia na kiburi mingi, wakasema eti nobody can stop reggae. Lakini Mombasa, reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio hawa majamaa wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae, na Kenya si yao peke yao. Tunaelewana wangwana wa Mombasa? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nataka niwaambie nikisimama hapa ya kwamba imefika wakati na wakati ni sasa. Hatuwezi kuendelea na mambo ya cost of living ama gharama ya maisha vile mambo inavyoendelea.
Lazima tupunguze gharama ya maisha katika taifa la